Mtazamaji, kwa taarifa ambayo tumeipa kipaumbele ni kwamba jengo jipya la bunge lenye orofa 27 ambalo ujenzi wake ulianza miaka 9 iliyopita bado halijakamilika licha ya kumeza shilingi bilioni 7.7 kufikia sasa. Na ripoti ya kutathmini utendakazi iliyofikia meza ya habari ya NTV inaonyesha kwamba jengo hilo kwa jina Bunge Towers limekosa kamilika katika tarehe 3 tofauti zilizotarajiwa, huku deni la ujenzi lililosalia likiwa ni shilingi milioni 672. Hata hivyo, inasemekana kuwa kuchelewa kukamilishwa kwa jengo hilo ni kutokana na sababu kwamba tume ya huduma za bunge iliamua kutafuta wanakandarasi wadogo wadogo wa humu nchini na kuvuruga mpango wa mwanakandarasi mkuu na kumlazimisha kushirikiana nao watu ambao hawakuwamegea mgao wa kandarasi kwa hiari. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba anakifumua kidonda cha ngoja ngoja ya Bunge Towers.
Ripoti ya ukaguzi wa ujenzi wa tarehe 6 Disemba mwaka jana inaonyesha kwamba kufanyiwa mabadiliko gharama ya awali ya ujenzi kumezidisha maradufu gharama ya mradi huo. Kuhusiana na gharama ya mradi kufikia sasa, thamani ya awali ilikuwa ni bilioni 5.8, lakini kandarasi ilikarabatiwa na sasa gharama imepanda karibu maradufu, huku mabadiliko yaliyoidhinishwa yakiwa kima cha shilingi bilioni 1.19. Gharama ya kucheleweshwa mradi ikiwa bilioni 1, riba ya malipo yaliyocheleweshwa ikiwa ni shilingi milioni 225 na kufikia gharama mpya ya ujenzi wa jengo hilo kuwa shilingi bilioni 8.3. Jumla ya pesa zilizolipwa hadi sasa ni bilioni 7.7, huku deni linalodaiwa likiwa ni shilingi milioni 672. Ripoti nyingine ya tarehe 3 Oktoba mwaka jana inazianika wazi changamoto katika ujenzi wa mradi huo, ambapo mwanakandarasi mkuu alitaka alipwe katika awamu mbili, asilimia 80 ikiwa ni malipo ya dola za Marekani na kisha asilimia 20 pesa za Kenya. Lakini mamlaka ya kusimamia ununuzi wa umma ikatoa mwongozo kwamba huduma ya bunge imlipe mwanakandarasi kwa kutumia fulusi ya Kenya na aruhusiwe tu kuitisha hela za dola anapoagiza vifaa vya ujenzi kutoka nje ya nchi. Mwanakandarasi mkuu alipinga na kukata rufaa mahakamani, na hivyo wahusika wameagizwa wafanye majadiliano nje ya mahakama. Kizungumkuti hapa ni hatua ya tume ya bunge PSC kuamua kujitafutia wanakandarasi wadogo wadogo na kisha kuwakabidhi kwa meneja wa mradi ambaye naye kwa upande wake alimwamrisha mwanakandarasi mkuu kuwamegea majukumu wanakandarasi wadogo. Makubaliano mengine yakichukua hadi miezi 6 kabla ya wao kuanza kuchapa kazi. Uchunguzi ukionyesha kwamba licha ya wanakandarasi hao wadogo kusemekana kulipwa na mwanakandarasi mkuu, hela zilikatwa ndio, lakini hadi wa leo watatu wao hawajapokea mgao wao. Pia inasemekana wakati mwingine wanazuiwa kutumia vifaa visivyo vyao kufanikisha shughuli zao. Changamoto nyingine ni kuwa mwanakandarasi mkuu hajamudu kushirikisha kikamilifu shughuli za ujenzi na hivyo kusababisha kuchelewa na hata kurudiwa kwa kazi zingine. Kuhusiana na kubadilisha makubaliano ya gharama ya awali, kamati ya kutoa zabuni iliidhinisha gharama mpya ya shilingi bilioni 1.1. Kuhusu gharama ya kucheleweshwa kwa mradi, mwanakandarasi mkuu China Jingli International Kenya Limited kupitia barua ya tarehe 29 Novemba mwaka 2018 aliwasilisha ombi la kutaka malipo ya shilingi bilioni 1.9 kama fidia ya kuzidisha kandarasi ya ujenzi, akisema yeye alipaswa kukamilisha ujenzi baada ya miezi 42 ikiwa ni Januari mwaka 2018, lakini akaongezewa muda wa siku 550 zaidi hadi Julai 15 mwaka 2019. Vilevile aliwasilisha ombi la pili kuhusu kuongezwa kwa muda wa ujenzi zaidi, na bunge likaidhinisha kipindi cha siku 404 zaidi hadi tarehe 23 Agosti mwaka 2020, na kwamba alipwe shilingi bilioni 1.39.
Mwanasheria mkuu Justin Muturi ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya bunge mradi ulipoanza, naye mwenyekiti wa kamati ya ujenzi alikuwa ni aliyekuwa seneta wa Vihiga George Khaniri. Kwa sasa bunge linatumia kitita kikubwa cha pesa kuwalipia wajumbe wapatao 70 hivi afisi nje ya bunge waliokosa nafasi na kulazimika kutafuta hifadhi kwingineko. Kiongozi wa walio wengi bunge la taifa Kimani Ichung'wah ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la 12, lakini kuhusiana na gharama ya kuwakodishia wabunge afisi anasemaje?
I can't remember the figure of it, to be honest, but it's not a small figure. And I think the Parliamentary Service Commission has a duty and an obligation to ensure that the tower is completed.
Ni wabunge 319 pekee watakaofanikiwa kupata afisi mpya, ikimaanisha kwamba wengine 97 wataambulia pakavu. Bunge la Taifa lina wanachama 349 ile hali la Seneti ni 67, jumla wakiwa 416. Duncan Khaemba, NTV, Nairobi.